Masemeji yangu kusema kweli, msidanganyike hapa, tukue watu tuko na akili. Masemeji. Huyu Gachagua Mashezi hakuresign. Huyu Gachagua Mashezi anakupeleka wapi? Tuambiane ukweli. Tuongee ukweli. Watu kama mtu wako na akili angeresign hata angetafuta upresident. Tukienda uchaguzi, Ruto atakuwa ndio president. Tukimaliza uchaguzi, Ruto ndio still atakuwa president. In history ya Kenya, kutoa sitting president ni ngumu. Ile kura Raila ataleta na ile Ruto ako nayo inatosha. You are wasting your time. Hata wale mko nje mnasema Kasongo, Kasongo, Mombali na Ngai. Mombali na Ngai. Ruto atashinda kubwa. Huyu Gachagua Mashes is trying to compete with the president. Rais akienda mkutano ama kanisa, yeye na yeye anaenda. Alafu baadaye ndiye akuwe na watu. Huyu anaenda wapi? Anapeleka nyinyi kwa Kikuyu wapi? Nilikuwa naona Wakikuyu ni watu wako na akili mingi. Huyu ni mtu ako impeached. Hawezi akasimama kiti. Tukienda uchaguzi, yeye ni kama Waititu. Hawezi akasimama kiti. Sasa yeye Gachagua anawauza wapi? Awause Ukambani. So awaweke kwa mfuko, awausie Kalonzo Musyoka. Ai! Wakikuyu. Wakikuyu mumekuwa smart miaka mingi, lakini hapa mumeanguka. Yaani mtu ambaye ako impeached aliambiwa alisaini ndiye akuwe na opportunity ya kusimama kiti, akakataa. Sasa anawabeba, anataka kujionyesha yeye, anapeleka nyinyi wapi? Wewe Mkikuyu, saa zingine hata mimi nashangaa Wakikuyu, nilikuwa nafikiri ni watu wako na akili mingi, hakuna. Halafu ingine kasichana kutoka Laikipia kanatembea na kale kakijana kako na nywele kama wazimu na ndevu kama wazimu hivi mtoto. Kasichana ka Laikipia West kameongea vibaya sana, kanalifaa Bishop Mwai wa Jesus Winner ati oh, hii mafuta ya hii kanisa ndio nzuri, inafanya nini? Kasichana kameongea vibaya. Kasichana ni kama hakana mzee. Kanafaa nikapea kijana yangu, my son who is 32 years, akafanyie kazi kama Mkisii. Akafanyie kazi ndio kakue na adabu. Kasichana kutoka Laikipia, former women rep. Kameongea matope, akana adabu, mdomo bagi. Ai. Ni vile sitaki kutusiana kama mtoto kadogo, lakini nimeamua kijana yangu 32 years akafanyie kazi ndio kakue na akili. Kazi mabebi, kazi mo hizi kazi. Gachagua wa Kikuyu, Gachagua ni mtu pure kumbavu. Hakuna pahali anawapeleka. Amewatoa kwa serikali, mtakao opposition 108 years to come. Huyu Gachagua ndiye amewatoa kwa serikali. Hakuna serikali ingine mnaenda kupata nje. Na mwezi mkatoa Ruto, haki ya Mungu, haki ya Nyasaye Jerikene. Ruto sahi wako na Raila, hata kama Raila Kisii, watu wamepiga kelele, watu wamepigia Raila kelele, na nimesema mara mingi. Sababu moja, wakati nafasi ilipatikana, rais amepeana Raila nafasi ya cabinet secretaries tatu, moja akapeleka Turkana, ingine akapea Wajaluo mbili, Opiyo Wandayi na John Mbadi. Angekuwa anakumbuka anapenda kwa Kisii, angepeana moja Bosire Timothy. Hiyo ndiyo shida. Kama Raila angepeana Bosire, ingekuwa nzuri. Hata rais wetu angetupea PS mbili ama tatu Kisii, Wakisii wangekuwa wanampenda. Hiyo ndiyo iko. Lakini nataka hii position akirisafu, tukienda ingine apeane wa Kisii 3 positions kama ma PS. Ndio nikienda Kisii kutafutia rais kura, ninasema ametupea hii. Mkono mtupu wa Irambwi. Ndio maana watu huko Kisii hawapendi Raila kabisa. Hawapendi Raila kabisa. Hawapendi, sitaki kusema nini. Hawapendi Raila. Kisii ni pahali mbaya sahi. Lazima tutafute namna. Tasora kalise kazi mabibi kazi mo hizi kazi. Aye kazi mo kibichumba cho imenyega. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.